Saa. Samahani saa. Nilikuwa naomba four figure hapa nilikuwa sijapewa. Four figure. Four figure tena. Asante. Bigi. Mbona mimi sioni swali la four figure humu? Sikuna swali la four figure hapo chali. Sioni swali la four figure baba. Kuna swali la four figure, swali namba 4. Eleweni maswali kabla mjajibu. Naona kuna watu naona mna haraka haraka kujibujibu maswali hapa. Sa, unasemaje? Samahani sa. Nilikuwa naomba niongezee karatasi moja ya calculation. Nilikuwa naomba niongezee karatasi ya kufanya calculation. Haya, asante. Bigi. Hiyo karatasi ya nini umechukua? Kuna swali la grafu humu ndani. Sikia hilo swali namba 2. Nipata jibu 345.9. Laki tatu. 345.9. Jibu ni 2 baba. 2. Jibu ni 2. Baba. Huu ni mtihani wa hesabu au wa Kichina? Huu ni mtihani wa hesabu au ni wa Kichina? Hebu nione. Mbona kuna alama za Kichina? Baba, hiyo ni pai. Chugaa. Hiyo ni pai chugaa, sio alama. Ni pai. Baba, hiyo ni pai, sio Kichina hiyo. Hiyo ni pi d square over 4. Sawa. Nimemaliza. Hivi vishazi. Vishazi ni vitu gani? Vishazi ni vyakula. Hii ni Kiswahili. Vishazi, mimi nilijua visheti. Mwalimu, samahani. Hii swali namba 3 kipengele A. Mmeandika misimo. Ehe, inatakiwa hiyo misimu. Sawa. Oh, Bigi. Misimu. Ni misimu gani? Ile misimu ya zamani ya mezani au? Misimu. Zile ma Philips, ma Nokia yale ni antena. Ni kama maneno mapya yanakuja na kuvuma. Ni maneno. Maneno. Shit. Kwa nomino ni maneno. Nomino ni maneno yoyote tu, majina ya mtu, maneno yoyote. Bukavu. Jina lako Chugaa ni nomino. Bukavu ni nomino. Kwa mamsi ni misimu. Yaani Bigi, kama wewe tu hapo ulipo unajua vishazi shazi. Hizo nomino na hivyo vitenzi sijui na hizi viwakilishi. Sasa hata umwakilishi mtu wote, yaani baba, mimi hapa nilipo hapa nadaiwa hiyo kodi. Hebu tunge hiyo sentensi kwa mwenye nyumba kwamba huna kodi, akuelewe na hivyo vishazi. Sasa hivi vishazi tunataka kuvitumia kwenye maisha gani? Ya hapa hapa duniani au ya ahera? Swali namba 3 linasema tunga sentensi kwa kutumia kwa. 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 Kwapa. Kwapa. Kwa. Kwapa.
Sorry o, sorry o.
Sikia sasa nikwambie sentensi nilopata jibu. Mabata madogo madogo yanalia kwa kwa kwa. Sio jibu baba, kwa kuwa ulikuja jana. Kwa kuwa.
Sawa. Sawa. Here on question number 3, name factors affecting fishing industry in China. Nyinyi hapa mmeandika fishing industry in China. Ilitakiwa iwe fishing industry in China. Nyinyi mmeandika China. Bigi, bigi. Factors affecting fishing industry in China. Where? China. Sasa factor affecting fishing industry in China. Baba, si tupo Msamvwa. Bigi, bigi, hii ni jiografia. Kwani tutafia hapa. Haki ya Mungu. Mimi natabiri kitu. Tutakuja kufanya kazi za ajabu. Ndio ile mambo baba, unahitimu shule, unatoka zako hapo, umepewa mkopo, unaenda kununua IST, unaanza kuita ndinga. Ndinga. Hujakaa vizuri, unachukua IST yako unaipeleka kwa pasta akaiombea, aipe baraka ndinga. Hivi unajua mtu ukikosa hela baba unakuwa una hasira. Chuga, umeshawahi kusikia wananchi wenye hasira kali? Baba, ukipanda daladala alafu ukiwa una hela, akitokea mtu akakukanyaga wewe alafu huna hela, akikwambia samani, wewe unasikia kama amekutokania mama yako mzazi. Leo nimekuja kuamini kwa nini wanaume wengi hapa da au watu wa mikoani wanakasirika. Hakuna kitu kinaumiza wanaume wengi kama kupitwa hela na ankoti. Bigi, bigi. Unalijua lile jiwe lililowashinda waashi? Jiwe lililowashinda waashi. Chuga mistaki. Mwangalie msimamizi. Mwangalie msimamizi. Ndugu watahiniwa wa QT, kwa maana kwamba ya qualifying test, tumewapa mitihani miwili kwa ajili ya kuweza kufanya. Kwa hiyo mtahakikisha kwamba mnafanya mitihani yote ndani ya muda na mnaweza kuanza. Bigi. Hii grasshopper. Panzi. Grasshopper. Panzi. Ndo vitu gani? Senene au nzige. Senene. Panzi. Kwa tuchore panzi. Sasa panzi wa nini? Yaani nikupe majibu. Chali. Sehemu gani umekwama nikupe majibu? Usijisumbue baba. Wala hata usijisumbue, usijisumbue Bigi. Nimeshafeli. Unajua mguu wa panzi unahitaji kwa Kiingereza unaujua. Sasa umeenda kukariri vitu vya mapanzi, vitu gani? Wewe umekariri mapanzi saa ngapi ba mnyongo? Haya, haya. Inasema French Revolution. French Revolution. King Louis XV. Amna, ni King Louis wa 16. Hiyo XVI ni 16. Namba ya Kirumi. Kirumi. Bigi. Mbona umekariri watu wote? Jina la katikati la Bibi Titi Mohamed au jina lake la ukoo? Majina ya wajomba zako. Dalili zote za mnyongode zote naziona. Tutakuwa mafukara. Bigi, ona kipaji. Mimi nina kipaji cha mpira. Kucheza mpira. Timu gani? Yanga.
Yanga. Kuna tofauti kati ya kucheza mpira na kusakata kabumbu. So nakumbuka pale mwanzo nilikwambia naona dalili zote. Baba, tunaenda kusakata kabumbu. Sasa jiulize, mpaka tunaongea hivi mwalimu hatusikii. Ina maana hatuona aje hapa hatutoboi. Hapa hata umwite haitiki, anajifanya kalala. Ora. Ora. Unaona hicho kiashiria? Tumeisha. Abigie. Hapa mshahara umeingia. 300,000. Baba, nilikuwa sijui aina zote za michicha. Kumbe michicha ipo zaidi ya aina tatu. Kuna mchicha bwasi, mchicha pori. Utakuja kujua kama kuna mboga za majani nyingine sio sumu. Nataka kujifanya kama tunakula vizuri healthy, oh, nikila mayai, sijui nyama ready meat. Nikitoa 300,000 yangu baba, nikisema tu niite mbwembwe. Lete tu mbwembwe hapo mjifanye tu tu. Nimeweka tu simu nunua wifi 50,000 baki 200,000. Kiukweli sasa sisi tunashukuru kwa kufika hapa, tumeona mazingira ya shule tu ni mazuri na sisi tuko tayari kwa ajili ya kuweza kuanza kufanya kazi.
Sasa karibuni. Yaani huku kuna matikiti mengi na dagaa wengi wanyama wazuri.
Naam.
Mtaenjoy sana. Kuna matikiti mengi na dagaa wanyama wengi wazuri.
Dagaa wanyama.
Wanyama ni watamu.
Dagaa.
Samanini kidogo, nakuja sasa hivi hapo na emergency, nakuja sasa hivi.
Sawa, haina shida.
Samani, samani.
Haina shida. Bigi. Shimo la tewa. Huku tulipokuja baba. Baba dagaa. Dagaa ni dagaa bigi, nyama ni nyama. Hivi kuna dagaa wa nyama? Sasa baba tutafanya kitu gani? Tutafanya kazi gani? Baba, hapa mwendo ni keka hapo. Baba, download hiyo keka hapo hapo kwenye simu yako. Odi ya 1 ya 70. Odi ya 1 ya 70 hotea laki. 1 ya 70 kwenye laki unapata 170,000. Laki pembeni kama mtaji. Keka hapo. Hii ni laki tu. 70 faida unaweka pembeni siku ya kwanza. Siku ya pili unataka tena laki, unataka tena 70. Siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano bigi. 70 mara tano ni ngapi? 350. Mshahara wako bigi na bonasi zaidi. Huku unapewa mshahara 300, bonasi 25,000. Hivi wewe tukuwa na hii akili muda mrefu baba, tumekuja huku baba kula michunga. Sababu sasa bora tubeti tu. Sasa ushaba. Baba 350 ndani ya wiki. Baba mimi naishi naye. Ifuatayo ni spichi fupi ya sisi wahitimu hapa Sinza College. Asanteni sana. Bigie. Huu mshahara tulioweka hapa ni mwingi. Milioni. Baba, hii ni Sinza College. Alafu tumepiga procurement and supply baba. Soma. Soma, soma. Kwa kuwa tumepiga kozi hii hadhimu, kozi maridadi, tukienda pale bandarini tutahakikisha kwamba tunabadilisha mfumo mzima. Na kwa kuwa vyeti vimetoka katika koleji yetu, kama alivyoeleza mkuu wa chuo, vinakubalika vya Afrika Mashariki na Kati. Hatutokubali kabisa kulipwa mara 12 ndani ya mwaka. Kima chetu cha chini cha mshahara shilingi za Kitanzania taslim ama kitita cha Katika chuo chetu tumetoa wanafunzi mahiri katika kozi zifuatazo: Urubani. Bigi, kwa wanafunzi wa urubani hapa hapa Sinza wanarusha nini? Warusha ndege zipi? Maafisa ugavi. Oh, wagavi wanagavi nini? Mafunzo ya kompyuta kama kompyuta engineer. Makompyuta engineer wanatoka Sinza. Bigi, tukitoka hapa twende tukatubu hizi dhambi afu tuiamini Injili. Sisi tupo katika opposing side ya kwamba education is better than money. Education is better than money. Education is Bigi. Hii point hapa kwa Kiswahili hapa inamaanisha nini wewe? Manake elimu ni bora. Nini? Elimu ni bora kuliko hela. Yaani kwamba elimu ni bora kuliko hela. Yafuatayo ni sababu kwa nini education is better than money. Ukiwa na education hutoweza kufanya kazi za kipumbavu kama vile kuendesha toyo. Endelea. Kuendesha toyo, kukesha kwenye TikTok ukiwaambia watu watap the screen. Utafanya kazi kama udaktari, urubani. Ya bige, mimi siwezi bana kudanganya. Baba utakosa pointi, endelea. Ukiwa na education utaweza kuwa mwalimu bora na ukalipwa mshahara mzuri. Bigi, mimi siwezi bana hii dhambi bana. Bigi, wewe babako si engineer hapo yenyewe. Sababu nilikuwa kibaigwa hadi leo. Ukiwa na education utafungua duka lako la simu na utakuwa na uwezo wa kutoa ajira mbalimbali kwa vijana wenzio, ambao vijana hao wengine watakuwa ni kama mawinga. Ukiwa na education unaweza ukaenda zako Japani na ukaagiza magari, ukafungua yadi ya magari na ukaajiri vijana wenzako kama madalali wa magari. Ukiwa na education utaweza kujiajiri na kuwa mwekezaji binafsi katika makampuni mbalimbali. Hautaweza kabisa kufikiria kwamba kubeti ni uwekezaji.
Minus the square root of b square minus 4ac all over 2a.
Aya, nafikiri tumemwelewa mwalimu vizuri. Ndio tumeelewa. Ndio tumeelewa. Kwa kabla ya kuanza, naomba tuwe makini, tuzingatie muda. Umeelewa? Mungu saidie. Mungu saidie. Samani. Unasemaje? Hili swali namba 3 hapa limekosewa.
Swali gani tena limekosewa jamani?
Tafadhali wanafunzi wote turejee kwenye swali hilo.
Limekosewa hii shape hapa, hii itakiwa ni kuwa pentagon. Si swali limekosewa nini?
Hii itakuwa kwa pentagon, nyinyi mmeandika nonagon.
Nonagon.
Nonagon ina engo 8, pentagon ina engo 5.
Si swali mbona liko sawa tu na mimi nishalifanya Mungu wangu.
Ni kweli hiyo ni typo error. Naomba turekebishe hapo.
Sawa. Unasemaje? Samahani, nilikuwa naomba calculator. Calculator.
Haya, attention, attention. Naomba tubadilishe mfumo wa watu wa ukaaji. Nyinyi mliokaa row hii hamieni huku na nyinyi mliokaa huku hamieni huku. Sogeni wewe wa nyuma, njoo wewe Bigii.
Sawa.
Wewe Bigii, mvuke mtu wa nne mbele yako, njoo mbele.
Kwa tuliona tuje hapa katika hii kampuni yenu kuleta hiyo proposal ili tuweze kufanya kazi pamoja.
Haina shida. Bajeti yenu iko sehemu gani?
Naam.
Bajeti mmeweka sehemu gani?
Hapo peji ya pili. Ukifungua hapo peji ya pili utakutana na hizo pricing na hizo kila kitu.
Okay. Sawa, subirini kidogo tu discuss. Subirini kidogo tu discuss hapa na timu yangu, alafu tarudi.
Sasa haina shida, haina shida, haina shida sawa. Bigii. Bigii. Huo mguno. Wewe ndio umeguna. Director. Ndio mwenye kampuni. Bigii, kwambia kitu. Pamna hela. Bajeti ya milioni 2 tu kampuni inaguna. Bigii, umekumbuka kitu. Umekiona kiatu cha CEO alivyokuwa amekaa pale Mikunjani? Kimeandikwa Adibus. Adibus. Sio Adidas. Chuga tu, chuga.
Sisi kampuni yetu ina wafanyakazi 6.
Wafanyakazi 6.
Na tunawalipa mshahara wa 250,000 pamoja na marupurupu.
Na marupurupu.
Tulikuwa tunaomba kidogo tu discuss hapa nje.
Sawa, haina shida, haina
Tunawarejea.
Bigii. Baba, kampuni na wafanyakazi 6. Wanalipa mshahara 250,000. Baba, 250,000 na marupurupu. Sasa kama mshahara ni 250,000, baba marupurupu atakuwa ni shilingi ngapi? Baba, tunaleta proposal kubwa kuliko mishahara ya wafanyakazi 6. Ni kwanza ule mguno alivyoguna. Yaani alivyoguna tu ngajua hapa hamna hela. Sawa, hata kama tunajitafuta baba tunaelewa. Ndo Adibus. Baba nipashe manjota kwa. Hapa mama mambo kusubiri wala kuaga. Ni kuondoka kama Yesu Nazareti au tuondoke. Adibus.